Now let's quickly go to the wapi tunakubaliana? Ama mjasikia? The downfall of Samson was not because of Delilah. It was because of him lacking focus. Wangapi tunakubaliana? Praise God. Praise God again. Yeah. Judges 16:20. Praise God. Allow me to say, no matter how much talent and grace you have, if there is no focus, it's a waste. Praise God. Samson alikuwa na nguvu sana, he was powerful, but he lacked focus. Praise God. According to the Nazarites laws, hawakuwa wanafaa wakunywe pombe, but he was drinking it. Hakuwa anafaa kushika carcass, but alishika the carcass of the dead lion that yenye aliua. Praise God. Praise God again. So he did not have focus in life. We can read. Mwenye amefika anaweza tusomea. Judges 16:20. It says, she said, "The Philistines are upon you, Samson." And he woke out of his sleep and said, "I will go out as I have time after time and shake myself free." For Samson did not know that the Lord had departed from him. Praise God. Praise God. He lost his destiny. He lost his inheritance because he did not have focus and he was distracted. Praise God. Praise God again. Number 2 cause, distraction opens door to sin. Praise God. Collins, 2 Samuel 11 from verse 1 to 2. Praise God. We see David was supposed to be on the battlefield, but akakaa nyumbani. Praise God. Akiromrom huko rooftop, akaona Bathsheba akioga. Praise God. You all know that story, si ndio? Ya David and Bathsheba and how he killed Uriah. Is it Uriah? Was the husband of Bathsheba, si ndio? Yeah. So, in the spring, when the kings go forth to battle, David sent Joab with his servants and all Israel, and they ravaged the Ammonites' country and besieged Rabbah. But David remained in Jerusalem. Chapter 2, verse 2, sorry. One evening, David arose from his couch and was walking on the roof of the king's house. When from there he saw a woman bathing, and she was very lovely, and behold. Praise God. Praise God again. Allow me to say that David was supposed to be on the battlefield, but he stayed at home. A wrong location leads to wrong decision. Praise God. Praise God again. His eyes became distracted because his purpose was unattended. Angefaa kuwe kwa vita, lakini amebaki nyumbani. Praise God. Praise God again. So he became distracted. He saw Bathsheba bathing and he killed Uriah in order to take Bathsheba. Praise God. Praise God again. Number 3 cause. Distraction makes us lose opportunity and times of visitation. Praise God. Praise God again. Allow me to repeat what Daddy alitufunza last Sunday, the grasshopper mentality. Praise God. Today uko hapa, kesho umeruka uko huku. Praise God. Praise God again. That will make you lose your divine visitation. Maybe God alikuwa amesema, let me use praise and worship because I'm a member. Alikuwa amesema he will visit you as a praise and worshiper. Praise God. Lakini umeenda praise and worship na ni vile Amos hayuko. Amos ni moto kwa praise and worship, wanamjua. Anatufunzanga in a hard way. Ukienda off key anazima keyboard. Praise God. Ukienda off key anazima keyboard. Praise God. Praise God again. Umeenda praise and worship, Amos amekuzimia keyboard because hauna focus, unasema hata hiyo praise and worship sitaki. Next day unaenda choir, unapatana na Miss Pastor Nicholas, mnakwazana kidogo, unatoka choir, unaenda ni wapi kwingine, department gani ingine ya welfare. Umetoka welfare, umeenda mmekorofishana, umeruka, umetoka. Umesema acha niende kwa nini nikufunzange watoto wa Sunday school. Umetoka tena umeenda kwa nini kuwa mwalimu wa Sunday school. Huko nako watoto wamekusumbua, ukasema hata sitaki. So unatoka hadi kanisa. And God alikuwa amesema your visitation, I will visit you as a praise and worshiper. Pengine venye unaimba hapa, ungekuja uimbe hapa mbele ukipewa chance, there's someone ako hapo nyuma akuconnect hivyo hivyo.
Ukuwe ende na jina yako ijulikane, lakini wewe umeruka, umetoka praise and worship, umeenda choir, umeenda welfare, umeenda Sunday school. Praise God. Praise God again. So don't have that grasshopper mentality. So let's read the book of Luke 10 from verse 41 to 42. Luke 10, 41 to 42. But the Lord replied to her by saying, Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things. 42. There is need of only one or but a few things. Mary has chosen the good portion, that which is to her advantage, which shall not be taken away from her. Praise God. Praise God again. Unaweza weka bado Luke 19:44. Alafu tutarudi hapa. Luke 19:44. And they will dash you down to the ground, you Jerusalem, and your children within you, and they will not leave you in one stone upon another, because you did not come progressively to recognize and know and understand from observation and experience the time of your visitation. Praise God. When God was visiting you, the time in which God showed himself graciously towards you and offered you salvation through Christ. Praise God. Praise God again. Let's repeat up. When God was visiting you, you are busy doing other things. Praise God. When God alikuwa amesema atakuvisit as a praise and worship, ulikuwa umeruka umeenda choir. Praise God. Praise God again. So you'll miss your divine visitation by distractions. Praise God. Because Amos amekuambia unaimba off key, umeruka umeenda huku kwingine. Praise God. So don't have that grasshopper mentality. Let's walk step by step with Christ. Praise God. Another thing, distraction leads to wasted time and energy. Praise God. Your grasshopper mentality, umeruka kutoka hapa mpaka hapa, you have used energy. Praise God. Praise God again. Praise God. Kama unaniona unipungie mkono. Hebu uliza jirani kama ako bado ama tumepotea. Mko bado? Tunaenda vizuri ama naharakisha? Naharakisha? Poleni sana. Ni wapi mjaelewa? Praise God. Naharakisha because niko na vitu mingi za kusema na time iko limited. Praise God. Praise God again. So, number 4, I was saying distraction leads to wasted time and energy. Praise God. That grasshopper mentality ya kuruka kutoka hapa kwenda hapa, you have used energy. Na hiyo energy ungeitumia kulearn the keys na kulearn kufuata beat. Praise God. Praise God. So, tusikuwa watu wa kurukaruka. Praise God. Allow me to say, anything that steals your focus steals your time. Praise God. And I have a quote. The enemy does not always attack with sin. Sometimes he attacks with distraction, because distraction wastes the energy you are supposed to be using for purpose. Mmeelewa? Ama niseme na Kiswahili? Praise God. Kiswahili kidogo ni ngumu. The enemy does not always attack with sin. Sometimes he attacks with distraction, because distractions waste energy, the energy you are supposed to be using for purpose. Praise God. Hope mmeelewa. So, let's quickly look. Tumesema the dangers of distraction, nimesema 5. Mmeandika ngapi? Kitu umeandika ngapi? 4. Let me repeat them slowly. Number 1, it makes us lose our destiny and inheritance in God. Hapo tulisoma Judges 16:20. Number 2, distraction open doors for sin. Hapo tukasoma 2 Samuel 11 from verse 1 to 2. Ya tatu tukasema distraction makes us lose opportunity and times of visitation. Praise God. Hapo tukasoma Luke 19:44 na Luke 10 from verse 41 to 42. The fourth one tukasema distraction leads to wasted time and energy.
Praise God. Ya tano tukasema, hiyo ni nne. Sorry, hata ni nne, poleni, si tano. Praise God. So, let's look at factors that distract men. Praise God. Hebu niulizie jirani nini wewe inakudistract from serving God. Sioni mkiulizana. What distracts you? Anakuambia aje? Ama ako sawa? Praise God. Praise God again. Number one factor, worldly desires and excessive pleasures. Praise God. Worldly desires and excessive pleasures. Praise God. Allow me to say, anything that gives pleasure wants to be repeated. Kitu unaenjoyingi kufanya, unatakanga ufanye na ufanye na ufanye, si ndio? Allow me again to say that pleasure becomes a habit, habit becomes bondage, and bondage makes us lose focus. Praise God. Umeelewa? Vivian, umeelewa? Pleasure becomes a habit, habit becomes a bondage, bondage makes us lose focus. Mnaelewa? Praise God. Habit ni nini? Mimi Kiswahili ni ngumu kwangu. Habit ni mazoea, si ndio? Si habit ni mazoea. Bondage ni ufungo. Praise God. Sasa niseme aje? Yaani ukifanya kitu kukua mazoea inakufunga, na ikikufunga inafanya upoteze focus ni Praise God. Praise God. Let me use this example because I was once a football fan. Praise God. So, ni time ya game. Collins ni football fan. Kuna game ya Arsenal na kuna game ya Chelsea. Na that time kuna kesha. Na unasikia hii game siwezi miss. What can you do? Utaenda wapi? Ama utajikatanisha? Juu utakuwa kesha. Nilikuwa inanihapenia, niko kesha shule, nasikia tu nduru, we! Niko like, woi jamani, niende kesha ama nibaki niende nione mpira ama nibaki kesha. Praise God. Praise God. Kuona mpira sijasema ni mbaya. Praise God. But isikuibie ati nini? Isikuibie focus yako. Praise God. Usifanye ikuwe ni kama ni lazima uone. Praise God. Because utapata kuna time ina contradict. Kuna time unafaa ufanye hii na time unafaa uone hii ball. Ina contradict. So, let's be very careful. Worldly pleasure makes you choose what feels good now. Praise God. Worldly pleasures makes you choose what feels good now instead of what is good for your soul. Tuko pamoja? Worldly pleasures makes you choose what feels good now instead of what is good for your soul. Praise God. Praise God again. Let's go to the second one. So in that, tunaweza soma 1 John 2 from verse 15 to 16. 1 John 2 from verse 15 to 16. Do not love or cherish the world or the things that are in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, longings of the mind, and the pride of life in one own's resources or in the stability of earthly things, these do not come from the Father, but are from the world itself. Praise God. Praise God. Again, I think that is self-explanatory. Sitashinda niki-explain because I've already explained. Aya, number 2, worry and anxiety. Tuko kwa factors that distract men. Worry and anxiety. Praise God. When you are filled your mind with fear, you lose focus. Praise God. Kutaenda aje? Kutakuwa aje? There is a verse that says in the book of Matthew 6:27, who of you by worrying can add a cubit to his life? Praise God. Nani anaweza ongeza?
Tuweke hiyo Collins, Matthew 6:27. Matthew 6:27. Hakuna mtu anaweza ongeza a single cubit of his life by worrying and itakuwa aje, kutaenda aje. Praise God. If you worry, you will lose focus on your assignment. You are called to do a certain thing, but umeacha fear ku overtake. So you unapoteza focus on your assignment, you lose focus on your ministry, you lose focus on your destiny, your prayer. Sasa hata utaomba. Because umejaza moyo na fear, Mungu atafanya, kutaenda aje. Praise God. Praise God again. But I like to encourage you that when you feel overwhelmed, just go to pray. Because hata ukijali haita change the situation. There's this song that inaimbangwa ni ya Sami K. Ona we rĩrĩa kwĩha mũno ndũgethĩnie, rutaga ngoro yaku kũhorera. Ũndũ ũtangĩcenjia ndũgagũthĩnie ngoro, horera wone Ngai akĩgocithia. Praise God. Anasema utulie tu senye unaona kitu ime happen and it's beyond your ability. Just relax. Peter ali relax na angels wakatumwa amsave. Praise God. Praise God again. So tusiache worry and anxiety it to distract from our focus. Praise God. Number 3, visionless relationship and fear of men. Visionless relationships and fear of men. Allow me to say, we should not do something for the approval of someone. We will become slaves. Praise God. I repeat, we should not do something for the approval of someone. We will become slaves. Galatians 1:10. Galatians 1:10. For do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? Or for if I yet pleased men, I should not be the servant of God. Praise God. Praise God again. Let me use this example. You should not do something in order to please men. Praise God. Praise God again. Let me use this example. Umeenda mko kwa gari. Acha nitumie Francis juu anapenda story. Umepatana na Francis kwa gari. Francis mnamjua na story. Francis amekupigia story, mmepiga story, mmepiga story. Ukaona huyu ni mtu vibe, mka change number. Ma story, ma story, ma story. Akaweka status, niko na harusi. Praise God. Receive that harusi. Ameweka status, niko na harusi. Wewe na mmepatana kwa gari. Remember, amjuani hata. Mmepatana kwa gari. Akasema, hey, yuko na harusi ni lini? Nini na nini? Na mna link hapo unaenda. Praise God. Umeenda harusi, Francis atashughulika nayo, hakuna mtu anakujua hapo. Wewe umeenda. Hakuna mtu hata anashughulika nayo, umeng'ethia tu, umekaa, umekodoa macho, hakuna mtu anashughulika na wewe. Praise God. Because that's a visionless relationship. Praise God. Praise God again. Unaenda aje harusi mtu hata mjuani, mlipatana kwa gari, hata mjaingiana. Praise God. Wewe umeenda. Praise God again. So, allow me again to say that we should not give value. We should give value to ourselves. Praise God. Na ukijipea value, hata watu wenye unajibeba ndio watu watakubeba. Praise God. Praise God again. Ukiwa mtu wa moshene, hivyo ndio watu watakubeba. Praise God. Utakuwa unaenda kwenye wako, wananyamaza. Praise God. Praise God again. Juu anajua utaenda kuharibu, wewe ni mtu wa kadhukia. Praise God again. Sasa kama hebu niambieni kaa revu wetu hangekuwa anajipea value, mngekuwa mnamheshimu hata? Mama Njao angekuwa anakuja asubuhi, wajao wewe hasai. Ungekuwa unamheshimu kila siku, kila siku Rev ako kwa mlango. Ametoka hapo ameenda kwa duka ya Justina kupiga story. Praise God. Ungekuwa unamvalue. Mi na value daddy sana mpaka siku tulitoka kesha akinibeba na Fortuner. Unajua Fortuner naioneanga kwa parking na ikiendaenda hivi. Praise God. Hiyo yes, anaweza ona kwake ni kidogo, lakini mimi ilikuwa kubwa mpaka mama akinifungulia gate nimefurahi, Rev amenifikisha hadi kwa gate. Because ya nini nimempea respect, nimempea na value nimemwekea iko huku juu. Hata akifanya kitu kidogo mimi inanifurahisha, hata kama anaona ni kidogo. Mpaka mama ananiambia wewe kenage na todo to nini? Naambia sika nini.
Praise God. Ni kubwa sana because mi nimemweka hapa juu. Praise God. Praise God again. Hata akipreach hapa aseme Tabitha. Last Sunday aliniita Pastor Tabitha. Praise God. Akasema I receive. Praise God. Praise God. Mnaweza ona ni kidogo, lakini mimi kwangu ni kubwa sana. Praise God. Because nimempea value, nimemweka hapa juu. Praise God. Praise God again. So tuweke nini, tujiweke values. Usikuwe always available. Ati maka hata wakipanga kitu wakuulizangi. Praise God. Juu anajua tu yako. Nitakuwa. Praise God. Vitu hazi make sense. Sasa imagine daddy angekuwa hata ukimuinvite birthday ya mtoto wako anakuja. Vivian anamwambia niko na birthday ya mtoto wangu, daddy yako hapo. Praise God. Praise God again. Vi amejivalue na sisi tunamvalue hivyo, si ndio? Na tunamvalue even more. Praise God. Praise God. Usikuwe always available. Watu atakubeba ufala. Praise God. Praise God again. Don't be always available. Kama ni vitu si za maana, heri ukae kwako usugue sufuria hiyo siku na ufanye usafi kwa nyumba. Praise God. Usikuwe always available. So another point, sin and disobedience. Tuko kwa factors that distract men. Sin and disobedience. Let's read the book of Hebrews 12 from verse 1 to 2. Hebrews 12 from verse 1 to 2. Wherefore, seeing we are also, huh? Wherefore, seeing we also are compassed about, huh? Hebu niwekee na hivi. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and sin, hinders the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Praise God. Praise God again. You see, sin and disobedience, it's a distraction that makes us lose focus. We see David ali lose focus, akaua Uriah, and other things is that zili make a lose focus. Samson lost focus, na mnaona venye ali end up. Alikufa a shameful death, a death that haikuwa death mzuri ya mtu mwenye alikuwa na fame like that. Praise God. Allow me to say, there are many aspects of our lives that won't work if sin takes control. Praise God. There are many aspects of our lives that won't work if sin takes control. Praise God. Aya, the last one, baseless arguments and endless genealogies. Praise God. Endless genealogies ni vitu haziishi. Kuna watu wanakuanga na mastori. Yaani stori zao si za adapt kitu, ni za kucontradict. Praise God. Mshaipatana na watu wana contradict Biblia? Nani ashaipatana na wao? Mtu analeta mambo ingine mpaka unashangaa hii sasa alitoa wapi? Praise God. Na si hata ni kitu itaongeza faith yako ama ikusaidie mahali, lakini ameng'ang'ana nayo. Acha nitumie example. Sasa nitatumia example gani? Mtu amekuja akakwambia, unajua kulikuwa na 12 tribes of Israel, si ndio? Praise God. Praise God again. Sasa unajua wewe ulitoka kwa nini tribe gani? Yaani vitu haziishi. Sasa hata ukijua ulitoka kwa Juda ama Levi ama nani ama nani, itakusaidia aje? Will it increase your faith? Let me give this example. Mahali nafanya attachment Ruai, niko na some few girls and boys hapo. But hawajaokoka, mimi peke yangu ndo nimeokoka hapo. So kuna siku tulikuwa na argument, wananiambia fornication is not bad. Na wana defend. Na hata nikwambie dhambi umezoea kufanya, ukosangi vocabulary ya kuitetea. Praise God. Wanatoa hadi kwa Biblia. Anga sijui kulienda, kulisemwa aje, sijui kulisemwa aje. Praise God. Praise God again. So wakasema fornication is not bad na wanaidefend. Nini? Drinking is not bad na wanaidefend. Nikienda kuongea wananikemea na niko peke yangu na ni watano. Praise God. Praise God again. Ningekuwa sijashika imani venye walikuwa na defend hizo points zao, ningeanguka hapo. Praise God. Praise God again. Baseless arguments. Hawataki niongee. Nikienda kuwasomea scriptures, do you know about soul ties?
Hapana, anga sijui wataki nionge, wanaleta vitu zingine, hawataki nijidefend. Praise God. Nitoe my own point. Kitu ya mwisho niliwaambia, nimesema fornication is not bad, drinking is not bad, si ndio? Siku consequences za kupata utakuwa peke yako. Praise God. Hamtakuwa mbogi hivi, you'll be alone. And that's the day that you'll realize that the fornication you are doing is bad and the drinking you are doing is bad. Na nikanyamaza hivyo. Praise God. I remember kuna siku nilikuwa na argument na cousin yangu. Tumeletana, tumeletana. Nikamwambia mimi sitakaa chini nisikie this nonsense. Akakasirika. But after some time akakuja akaniambia, "Ai Shiro, na niko ulikuwa unasema ukweli hapa." Praise God. Praise God again. So ukiona mko na argument na hai make sense, hai adapt to your faith, hebu toka hapo. It will distract you. Juu kama una focus, kama sina focus mimi, kama sina focus kwa maisha, ningedrawiwa away na hiyo nini argument walikuwa nayo. Praise God. Let's read the book of Titus 3:9. Titus 3:9. But avoid foolish controversies and genealogies and arguments and quarrels about the law, because these are unprofitable and useless. Praise God. Turuke 1 Timothy 1:4. 1 Timothy 1:4. Or to devote themselves to myth and endless genealogies. Such things promote controversial speculation rather than advancing God's work with faith. Praise God. Ukiona umekaa na mtu, argument yenye anaongea hai make sense, hai adapt to your faith, toka hapo. Uende kabisa. Praise God. Because nakwambia utapatana na atheist. Hey, anakuambia hivi, anakuambia hivi, kama hujashika imani, unaanguka na yeye. Praise God. Praise God. Ukiona argument yenye mko nayo hai make sense, we enda tu. Praise God. Praise God again. Now we have seen the dangers of distraction and factors that distract men. Now, what will we do in order not to be distracted in life? Praise God. There is only one thing that we will do. One thing that we will do is to have focus in life. Ambia mwenye amekaa karibu na wewe, have focus. Have focus.